Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Frotop Media katika show ipendayo inayojulikana kama Piga Story na Mtaa. Na piga Story na Mtaa inafanyika kila siku ya juma. Inafanyika mara moja ndani ya wiki, inapatikana kwenye media uipendayo inayojulikana kama Frotop Media, channel nambari 1. Usije ukasahau kulike na kucomment pale kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Bana, katika Piga Story na Mtaa leo nataka nipige na story na wana bana. Hey, ngoja kwanza tusalimiane kwanza. Oya, ni aje?
Oya, fresh fresh.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Samuel Jogu ama jina ya mtaa wananijua ka Doctor.
Doctor, hebu tazama kwanza kamera.
Okay.
Hebu tuambie kwanza jina la Doctor linamaanisha nini labda?
Okay, Doctor mimi, okay, hiyo jina nilipewa na kwa shughuli ingine inajiita side hustle. Mi side hustle yangu huwa nafanya na kampuni ingine inajiita Apollo Agriculture. So wasee huku mtaani wakanijua hivyo ka doctor.
Oh, so unajulikana kama daktari wa shamba, si ndivyo?
Yeah.
Okay, hebu tuanze kwanza tuende kwenye story eh.
Okay.
Apart from kuwa kama doctor, wewe unashughulika na nini?
Okay, apart from doctor huwa nashughulika na kubeba na nduthi.
Nadhani ya kwamba uchumi itakuwa inakuathiri sana.
Sana.
Ni nini kwenye uchumi, nini ambacho kinakuathiri?
Mafuta juu, unga, bana. Na hii mambo ya wasee kwenda huko as in
Maandamano.
Maandamano, hiyo maandamano.
So inakuathiri Hebu tuende kwenye story hapa hivi, kunasema kwamba uchumi umeharibika, mafuta yamekuwa bei kali.
sana.
Unadhani ya kwamba serikali ndio inasababisha mafuta kuwa bei kali ama upinzani kwenda kwenye maandamano ndio inasababisha mafuta kuwa bei kali?
Hii bei kali ya mafuta pia serikali inachangia cause hapo awali gidhaa ya Uhuru mafuta ilikuwa a bit chini kiasi, hata kama ilikuwa inapanda panda panda ilikuwa chini at least. Hiyo magedha tulikuwa tunapata at least umeweka mapeni kwa mfuko. Kwa saa hizi unajipata tu kila siku unashughulika tu na mafuta.
Okay, tukiingia kwenye uchumi, last week bei ya unga iliweza kushuka mpaka ikakuwa shilingi 150. Sasa hivi inauzwa 150 na bado nasema kwamba bei ya unga inakuwa juu. Unadhani kwamba wangekuwekea unga kiasi, yani iwe bei shilingi ngapi ndio iweze kuwa inakusaidia, inakufavor wewe kama mwananchi?
Ai, mi naweza taka itoke hiyo unasema 150 hadi ifike at least 100 ama 80 bob.
80 bob. Umesema wewe ni daktari wa shamba. Yaani wewe ni kama mkulima. Wewe kama daktari unasema chakula kimepanda juu. Ni kitu kipi ambacho labda unaweza ukashauriana na serikali kwa udaktari wako kusudi chakula kiweze kurudi chini?
Serikali inafaa kuletea wakulima at least fertilizer yenye ni ya bei yenye iko chini kabisa, like 1500, 1500, and I think wakulima wakipata hiyo fertilizer hawa na tena mahindi yenye ni qualified kupandwa kwa shamba zingine na zingine pia na viazi, I think lazima bei ya unga inaweza kuwa chini kabisa.
Asante kuhusiana na mambo ya uchumi, ametueleza mambo ya uchumi, mambo ya kilimo, ametueleza mambo mengine ambayo yanatingiza dunia. Tupate break kidogo alafu tuweze kuendelea.